And that is how we are going to proceed. We are going to proceed, and we are proceeding systematically. We are proceeding with a plan. We are not proceeding blindly. And we know the path. People are telling us that we are going to...
Good evening watazamaji na karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kesho ikiwa ni tarehe 31, Oburu Odinga, Gladys Wanga na viongozi wengine kutoka kwenye timu ya Linda Ground watakuwa wanafanya mkutano mkubwa wa kisiasa kule Kisumu County. Tayari maandalizi yameanza na wako na matumaini ya kwamba ndio utakuwa mkutano wa kipekee siku ya kesho hapa nchini Kenya, ambapo wanatarajia maelfu na maelfu ya supporters wa baba wajitokeze kwenye huo mkutano. Lakini je, hali pale ground iko vipi? Vile ambavyo wamepanga ndivyo itafanyika siku ya kesho, kwa sababu leo kuna mambo ambayo yameweza kuonyeshana ya kwamba kesho hakuna dalili ya kwamba wananchi watajitokeza kwa wingi kama vile ambavyo watajitokeza kwenye upande wa Edwin Sifuna kule Machakos County. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani mtazamaji wangu, ningependa kuomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kulike video na pia msubscribe, ndiposa mkoe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, kesho ni kesho, na Oburu Oginga na kina Gladys Wanga wameamua kuingia ground ili waone kama kweli hii ODM inasikika pale ground, waone kama hii ODM inakubalika, hii ODM ambayo ni ya Linda Ground, ODM ya broad based government. Wameamua kupeleka huo mkutano kule kwenye ngome kubwa za ODM. Unajua hapa nchini Kenya, watazamaji wangu, hakuna ngome kubwa za ODM kama kule Kisumu County, na sasa wanataka kujaribu pia wao waone kama watapata mapokezi kama yale mapokezi ambayo Sifuna, kina Orengo, kina Babu waliyapata katika mkutano wao wa Linda Mwananchi wiki mbili ama wiki tatu hivi zilizopita. Je, wataweza kukusanya umati kama ule wa kina Edwin Sifuna bila kufanya mobilization? Kwa sababu hii ODM ya Linda Tumbo, hii ya broad based government, wako na mtindo wa kuwalipa wananchi ili waweze kuhudhuria mikutano zao, wanatoa kitu kidogo, kinyume na vile ambavyo inafanyika kwenye upande wa Linda Mwananchi. Kesho watazamaji wangu, pia msisahau ya kwamba timu ya Linda Mwananchi kiongozwa na Sifuna, kina Orengo, kina Babu, wote watakuwa kule Machakos County katika ziara zao za kisiasa. Sasa kesho watazamaji wangu ni siku nyingine ambapo timu ya Linda Mwananchi na timu ya Linda Ground watakuwa wanapimana nguvu, waone ni wapi spirit ya Baba Raila Amolo Odinga bado inaishi. Ni kule Kisumu County ambako kuna Oburu Oginga ama iko kwenye upande wa Edwin Sifuna. Wewe mtazamaji wangu, sijui uko na matarajio gani kuhusiana na hizi mikutano za siku ya kesho, na wewe utajitokeza kwenye mkutano mgani? Kwa sababu kuna mkutano kule maeneo ya Machakos County na kuna mkutano mwingine mkubwa wa ODM ambao tunatarajia viongozi wengi wa broad based government kutoka kwenye upande wa ODM watakuwa wanahudhuria kule maeneo ya Kisumu County. Nataka nikupeleke ground mtazamaji wangu uweze kujionea vile hali imekuwa siku ya leo, nikiwaambia kwamba kule Kisumu watazamaji wangu hawawezi wakafikisha kile kiwango cha mkutano ambacho ulifanywa na kina Sifuna. Siwadanganyi hapa watazamaji wangu, sijui Oburu Oginga atafanya vipi. Unaona, mtazamaji wangu nataka tu ujionee alafu tutaendelea, lakini kwanza ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Tayari? Vijana ODM! Tuko tayari. ODM! Tuko tayari. Tunataka power. ODM mko tayari? Tuko tayari. Kisumu mko tayari? Tuko tayari. Acha nione kwa mkono kama mko tayari. Vijana ria. So kesho vile tulisema jana, chama cha ODM en achiel ni moja, si ndio? Na tunataka kuonyesha watu kwamba 1-1 bunge gino 1-1 ang'owa to gin gin ang'o machunga ni mo. So mimi nataka first kushukuru Gladys Wanga na Chair Ochilo Ayacko kwa ile nafasi walitupatia. Organizing committee wako hapa, tuko na speaker wa kaunti ya Kisumu NTA Unge iluonge ni ng'a? Another member of the committee who is also with here, MP Maseme Unge iluonge ni ng'a?
Even the aspirants who met with Wanga and the party leader recently, over 3, 4, 500 wote watakuwa hapa Kirembe. Uwinja achiel kuom gi e ma chung' Ugenya. Ochung' koso kik ochung'? Wachane nyingi.
Nyinga iluongo ni Florence Ayo Nyango. We are here to 111. Koso ok en kamano? Gladys Wanga, our party chair, osemiwa opportunity kaka Gen Z kendo wang'eyo natin wabedo represented nationally. Koso ok en kamano?
Asante.
Gen Z donge wani chama kendo wan strong. Ero uru kamano.
So wacha sasa niambie Jalas, yeye ndio waziri wetu wa sherehe, si ndio? Obage koso ok obage? Ameunda ama hajaunda? Asante sana Jalas, sasa tuambie.
Vijana power! Vijana power! For the past 3 days we've been here. For the past 3 days we've been here making these preparations and making sure that everything is in place. We've spent nights here to ensure that every other person who will come here tomorrow will have nothing but the best of ODM. What we've done here is a state-of-the-art preparation. The grounds have been slashed off, been cleaned off, clearing already done. As we speak, we are at 97.7% ready. And we are about to have the best because leaders from all over the world are coming. All over the world, not Kenya alone. Because tomorrow is a very big declaration. I want to take this opportunity.
Kama vile ambavyo umeweza kujionea, kwa kweli ODM ya Linda Ground kuna matumaini ya kwamba itaendelea kulinda kura, itaendelea kutengeneza ground ambayo itakuja kuwa support wanapoendelea kufanya mazungumzo na William Samoei Ruto waweze kufanya coalition kabla ya uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Wewe supporter wa ODM, wewe supporter wa Baba Raila Amolo Odinga kutoka pale Kisumu County, sijui sasa hivi, je, bado mnafuata timu ya kina Oburu, kina Wanga, ama mko kwenye upande wa kina Edwin Sifuna? Na ni wapi unaona kuna viongozi ambao wako na maslahi ya kuwajali wananchi, viongozi ambao wanasikiza wananchi? Je, ni kina Oburu ama ni kina Sifuna? Ni kina nani ambao tunaweza kuwaamini tunapoelekea pale mwaka wa 2027? Kwa sababu hawa timu ya Linda Ground wanataka kuwatumia wananchi, wanataka kuwapigia wapigaji kura kwa manufaa yao wenyewe. Wanataka kuchukua hizo kura wazipatie William Samoei Ruto, na wakimpatia William Samoei Ruto hizo kura, na wao watapatiwa nini? Kumbukeni jambo ambalo nimekuwa nikiwaambia mara kwa mara watazamaji wangu kuhusiana na ile 50% share. Wao wanazungumzia kuhusiana na mambo ya kugawa serikali kabla hata ya maendeleo. Hilo ndio jambo la kustajabisha watazamaji wangu. Badala waseme ya kwamba sisi tukifanya coalition na William Samoei Ruto, kitu cha kwanza tutengenezee hii shule, tutengenezee hii barabara, tutengenezee hii hospitali. Hapana, hakuna kiongozi ambaye anazungumzia hilo. Hilo litakuja baadaye, baada ya wao wamepata nafasi zao. Hicho ndio nakipatia kipaumbele watazamaji wangu. Unaona wanasema ya kwamba wanataka kiti cha unaibu wa rais, wanataka nafasi za mawaziri, wanataka nafasi kubwa ndani ya serikali. Hapo hakuna mahali ambapo mwananchi ameweza kuzungumziwa eti atajengewa soko. Hayo ni mambo atakuja baadaye, wakati hao wanasiasa wamepata chao, wameshiba, na sasa kile ambacho kinamwagika ndio kitakuwa kinawafikia pale ground. Niachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msende bado watazamaji, nitakuwa na hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.